Pole kwa familia hii iliyopata matatizo. Mimi nilipokuwa nakuja hapa nilijua nakuja tu kuhani familia hii iliyopata matatizo. Sikujua kuna bwana rafiki zangu, kumbe nyie wenyewe ndio mliopata matatizo. Sikujua. Nilijua tu nasindikiza vijana wa Kasera na mzee Kasera mwenyewe kuja kumtunza dada yake. Ndugu zangu, mtamsamehe sana yule mwenyekiti, labda hakujitambua kuwa yeye pia ni mwanasiasa. Mtamsamehe tu. Hapa siasa lazima ndio pahala pake. Kanisani siku hizi kabla hujatoa harambee tunapiga siasa kidogo, na msikitini hivyo hivyo. Mimi niwahakikishieni kwamba mimi bado ni mwanasiasa, lakini baada ya uchaguzi wa 2025 nitastaafu rasmi. Nitastaafu rasmi, lakini sasa hivi bado nimo. Nitakimbia kwa asilimia zangu zote kuhakikisha CCM inaingia madarakani. Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Huyu Sango ni rafiki sio kwamba rafiki yangu, ni vijana wangu, watoto wa mzee Kasera wote hawa ni vijana wangu. Ni walivyokuwa wanatoka shule pale, wanatoka chuoni huko, wanatoka shule lazima waingie pale Utegi. Na mimi ndio niliwafundisha kunywa pombe. Hao nasema uongo? Wote hao. Yaani walipofika pale tunaingia kwa Mama Eva, wanapiga taska kweli kweli. Wanakaa siku mbili. Kuna dada yao nani, Rachel, alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Wanakaa Utegi siku mbili ndio wanashuka kule Masike. Kwa hiyo mniamini, nafikiri toka ameingia kwenye mwenyekiti wa vijana nilimkaribisha mimi na nikampa akawa mwenyekiti wangu wa vijana.
Moja miwili ilipita kipindi hiko, lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja aletea kitabu.